Shalom. Karibu tena katika hii channel ya The Power of a God Fearing Woman. Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Na leo tazungumzia kuhusu mwanamke jipunguzie maadui. Wanawake tujipunguzie maadui. Kwa nini wanawake hatupendani? Kwa nini wanawake hawapendani? Kuna visababu vidogo vidogo ambavyo vinafanya wanawake wasipendane. Na hivi sababu vidogo vidogo basi vinaleta wivu kati ya wanawake na pia huleta chuki kati ya wanawake. Nikisema ya kwamba wanawake tujipunguzie maadui, ni kwa sababu wanawake walio wengi au asili kubwa ya wanawake walio wengi hawapendi kuona mafanikio ya mwanamke mwenzake. Wanawake walio wengi hawafurahishwi kuona mwanamke mwenzake akifanikiwa, mwanamke mwenzake akiinuliwa. Kunakuta mwanamke akionyesha kuwa amefanikiwa, basi maadui wanainuka, maadui wanaamka. Kwa hiyo ni vizuri kama wanawake tutiane akili. Kuna mambo mengine ambayo unaweza ukayaepuka ikiwa mwanamke utajifunza kukaa kimya. Kuna mambo mengi tu mwanamke anaweza akayaepuka ikiwa mwanamke atajifunza kuweka siri mambo yake mengi tu. Kwa mfano, sio lazima kila kitu ambacho mume anakufanyia ukiweke hadharani. Sio lazima. Sio lazima mafanikio yako yote ya mwako uyaweke kwenye social media, kwenye mitandao. Sio lazima. Sio lazima. Kwa nini wanawake hatupendani? Ni kwa sababu kuna mavitu madogo madogo ambayo yanaamsha chuki, yanaamsha wivu kati ya moyo wa mwanamke mwenzako. Kwa mfano, unamkuta mama, tena mama Mkristo, ameokoka, anampenda Mungu, anaposti kila siku kwenye mitandao. Yaani mume akimnunulia saa nzuri ameiposti, alafu anaweka maneno mengi ya mahaba mengi sana. Mume kamnunulia hereni ameposti, mume wangu kafanya haya, ni mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mume kamnunulia sijui gari kaposti, mume wangu. Sio vibaya, msinielewe vibaya. Ni vizuri kumshukuru mume wako, ni vizuri, lakini pia unaweza ukamshukuru mume wako ndani. Unaweza pia ukamshukuru mume wako chumbani mwako. Piga magoti mbele ya mmeo, mshukuru mmeo. Piga magoti mbele ya mmeo, mshukuru mume wako. Msifie, muimbie wimbo ulio bora wa kila aina. Wimbo ulio bora kuanzia mwanzo mpaka mwisho, muimbie mumeo. Unaruhusiwa kabisa kumshukuru mume wako. Mume amekununulia sijui gari, umepost kwenye mtandao, mama wa Kikristo, sio vibaya. Lakini kuna baraka zingine, kuna furaha zingine. Ingekuwa bora mwanamke uingie chumbani, ingie chumbani upige magoti, mshukuru Mungu kwa ajili ya mumeo. Ingia chumbani mwako, funga mlango, mpigie Mungu magoti, mwambie Mungu nashukuru kwa ajili ya baraka hii ya mume wangu.
Sasa mume wangu ameninunulia haya, Mungu nasema asante. Amenunua hiki, Mungu nasema asante. Yaani unampelekea Mungu shukrani zako na si wanadamu. Na si wanadamu. Kwa sababu unapokuwa unaposti kila kitu kwa furaha yako, mmeo kakununulia hiki umeposti, mmeo amenunua hiki umeposti, lakini je, umejiuliza ya kwamba leo umepata neema, una mume ambaye amekununulia gari, lakini hapo pembeni yako, jirani yako, rafiki zako wanaokuzunguka, kuna ambao wapo katika ndoa miaka 30, 20, 10 ya ndoa, hakuna siku hata moja mume wake amejiambia leo nimpelekee mke wangu hata ua, leo nimpelekee mke wangu hata pipi, leo nimpelekee mke wangu hata basi kablezia. Hakuna siku rafiki yako, jirani yako, rafiki zako ambako mume wake amejiambia afanye hivyo. Halafu rafiki yako au jirani yako kila siku anakuna unaposti, my hubby, my hubby did this, my man did that, mme wangu, mme wangu. Yaani wewe kila siku ni mme wangu, mme wangu, mme wangu. Kama si mwanamke anayemhofu Mungu, kama si mwanamke anayemwogopa Mungu, ile roho ya wivu itaamka, roho ya chuki itaamka, atakuwa na uchungu ndani yake. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ataanza kuhesabu miaka katika ndoa yake, atajua na uchungu mwingi, na hapo ndo uadui unaingia. Unajikuta maadui ni wengi sana na haujui kwa nini. Unajikuta wanawake wenzako wanakuchukia sana na haujui kwa nini. Kumbe ni kwa sababu ya posti zako. Wewe una posti bila kuwa na mawazo mabaya, unakuwa innocent, una posti kwa furaha tu, lakini hujui ya kwamba kuna wanaoumia na zile posti zako. Mama yangu mpendwa, mambo mengine ni ya kukimbia chumbani, piga magoti mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Kimbia chumbani, piga magoti mbele ya chumba chako, hata sebuleni mwako, mpigie Mungu magoti, mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu kwa neema ya mume amekupatia. Na si kumshukuru Mungu kwenye mtandao, unajiongezea maadui bila kujua. Unapanda mbegu ya chuki katika wanawake wenzako bila kujua. Kuna baraka zingine mama yangu, weka tu siri na Mungu wako, alafu watu wataziona tu, wataziona tu watu mama. Kuna baraka zingine sio lazima uzitangaze, wataziona tu, zitaonekana tu, maana huwa taa haliwekwi chini, taa huwekwa juu ili liangaze. Na baraka zako pia zitaangaza tu, mama yangu mzuri, haina haja ya kuzitangaza kila siku. Katika maandiko matakatifu Mithali 10 na ule mstari 19 anasema ya kwamba katika wingi wa maneno hapakosi uovu, hapakosi kuwa na uovu, bali auzuiaye midomo yake hufanya akili. Aizuiaye midomo yake hufanya akili. Inawezekana unaposti kwa kufurahi, lakini furaha yako mama isiwe kero kwa wengine. Furaha yako mama isiwe msiba wa wengine. Furaha yako mama isiwe kumfanya mwanamke mwingine ajione kuwa na mikosi, yeye ameolewa vibaya, kwa sababu wanaume wote Hawafanani. Inawezekana mme wake hana hiyo ufahamu wa kumpa kila siku mkewe zawadi, lakini ana kingine anafanya kizuri tu. Kuna kingine kizuri anafanya kwa mke wake, ila kwa sababu kila siku anaona posti atasahau yale mazuri mume anayemfanyia, aanze kuwaza kwa nini mume wangu haninunulii hiki kama mume wa fulani. Kwa hiyo mama zangu wazuri, tutumie busara wakati wa kuposti. Mambo mengine tukimbie chumbani kumshukuru Mungu na siku ya posti kwenye mitandao. Mambo mengine tukimbie chumbani, tupige magoti mbele za Mungu, tumshukuru Mungu, na si kukimbia kumshukuru Mungu kwenye mitandao. Maana Mungu haishi kwenye mitandao tu, lakini Mungu pia yuko ndani mwako, sehemu ya siri, anasikia kwa siri, anaona kwa siri. Amen. Palipo na wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu, bali azuiaye midomo yake hufanya akili. Tuombe Mungu atusaidie sana kutumia akili katika kuposti baraka zetu, mafanikio yetu, ili tusiwe kwazo kwa wengine, lakini tuwe baraka. Maana baraka yako mama sio kwazo kwa mwingine, lakini ni baraka yako. Ukibarikiwa leo, Mungu pia atambariki yule mtu mwingine kwa zamu yake, kwa siku yake, wakati wake. Amen. Basi ni hayo kwa leo. Mungu akubariki sana. Mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu.